Okay, tunaendelea mbele. Lakini kabla sijakwambia soga ya kwanza inasemaje, ni kujuze kuhusu Maznat. Unavyotuona hapa sisi tumependeza, ni Maznat mwanzo mwisho ndo anatupendezesha kwa makeup nzuri, kwa nywele kama unavyoniona ni simple lakini ninapendeza. Maznat Saluni wanapatikana pale Mikocheni, lakini pia hapo hapo saluni kuna chuo chao ambacho kinatoa mafunzo yote ya urembo, kutengeneza kucha. Kila siku naanza kwanza kulisema hili kwenye kucha kwa sababu kucha bwana zina raha yake. Hata ukiongea na simu ukashika hivi kucha zinaonekana. Wanatengeneza pale nywele, wanafunza yani wanafundisha mafunzo ya kutengeneza nywele, kama vile makeup na mambo mengine mengi. Lakini tukiacha na masuala ya urembo, pia wanafundisha jinsi ya kutunza bustani, kutengeneza garden, inakuwaje garden, inatengenezwaje, inahitaji nini. Lakini pia kwa wale wanaopenda kujifunza mambo ya kushona, ya mini ufundi cherehani, siku hizi nasikia unalipa sana, yani ni dili na kutengeneza keki. Okay, labda nitakupa namba zao kwa mawasiliano zaidi ili uweze kupata mambo mengi kutoka kwao. Namba zao ni 0712000666 au 0752444470. So karibu sana katika soga ya kwanza, ambapo siku zote hapa huwa tunaanza na trending topic, yani mambo ambayo yamejiri huko mitandaoni, yanawaka hivi yanawika. Sasa katika kuzunguka zunguka humo mitandaoni bwana, tukakutana na clip moja matata sana ya mapacha wawili. Hawa ni Bongo Movie, ni Regina pamoja na Christina. Ni mapacha kweli aisee, wamefanana. Yaani akiingia mmoja akatoka, akaingia mwingine, unajua ni yule yule, labda tu wawe wamevaa nguo tofauti.
Sana.
Sasa katika interview ambayo walikuwa wakiifanya, waliulizwa vipi katika mahusiano yao, hawa wachanganyi changanyi wale wenza wao kusema huyu wangu kweli, huyu sio wangu. Wakawa wanaulizwa, lakini wao walisema kwamba kweli wale wenza wao huwa wanawachanganya, lakini akiona anataka kuvuka tu mipaka anambia baba sio mimi, mwenyewe yuko kule.
Yes. Yes.
Tukaileta hapa kuwa tukawaone.
Twende tukawaone kwanza, alafu tutakuja. Yes.
Yes.
Changanya.
Dogo ndo wewe sasa.
Hivyo ni vitu tunaviona ni vya kawaida kujichanganya. Kama wewe uliofika tu hapo hujui ni nani ni nani. Kwa hiyo hata yeye anachanganya.
Nataka ujue kwenye situation ya kuchanganya, unajua kuna kuchanganya kwa aina nyingi. Amekuja nyumbani akamkuta mdogo wetu hapa kakaa kwenye kocha akajua ndo baby, labda kuna zile ana hug, kiss, haikutokea hivyo.
So hug ni kitu cha kawaida, lakini mtu anavyotaka kuleta ile more than a hug unakuwa unajua. Kwa hiyo mara nyingi ni atasimama na kusema sio mimi. Yeah.
Unajua sisi tuko tofauti na mapacha wa kiume ndio wanakuwa na hiyo tabia eh?
Unasikia.
Nasikia wa kiume wana hiyo tabia ya kuchanganya wanawake, lakini sisi hatuna. Inapotokea umekutana na shemeji na kweli anahisi kwamba ni mpenzi wake, waga mapema tunamwambia jamani, sio mimi.
Dogo.
Okay, nadhani utakuwa umewaona kiukweli wamefanana sana sana, hata wao wenza wao kuchanganya wana haki. Sasa wakute mapacha wengine waliofyatuka akili wakaranduka, alafu unakuta sasa yule baba ana pesa, wanajichanganya tu, anakubali hata kama sio yeye. Tukaileta sasa hapa dada na kuuliza katika soga ya kwanza, umewahi kukutana na mapacha wanaofanana sana kiasi kuwachanganya wenza wao kwenye mahusiano?
Mi sijawahi kukutana na mapacha wa kike, ila wa kiume nimewahi kukutana nao. Tena walikuwa wanachanganya sana, yani nyama tu msiwataji sababu they are my friends. Wanawachanganya wadada bala, yani anaweza yeye akaja yule dada akajua, yani sijui. Lakini mimi pia mara ya kwanza wakati naanza nao urafiki nilikuwa nachanganya nani ni nani, lakini baadaye nilipozidi kuwa karibu nao nikawa naelewa, hata akija nani akanidanganya, ndo mimi bwana, anamwambia sio, namjua, nishaanza kuwakadiri, yani nishaanza kuwaelewa. Lakini mimi sidhani kwamba kigezo cha kuwa mapacha basi ndo kinapelekea mfanye hivyo vitu. It's not right bwana. Kwa mimi sitaki kuongelea kwa mapacha wao wenyewe kwa nini wanaamua kufanya hivyo vitu, especially hao rafiki zangu. Yaani nyinyi mimi nawaambia wale ni waje, yani ni vijinga, yani nafanya vitu hata havielewi. Yaani kuna vitu ambavyo wanafanya kwa unajiuliza, kwa hiyo umechukua namba yule mwenzako na chat naambia si kaniruhusu. Kaniruhusu kasema kamchoka, kwa hiyo mimi nataka tu nimtumie tu. Na kwa sababu anajua mimi ndo yule ndo hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini kuwa mapacha isiwe kigezo cha kufanya hivyo vitu.
Sasa hao wanakuwa na wapenzi wale wa mpito. Hivi mpenzi wako kweli mwenye malengo
Of course akiwa na mtu wake, kila mtu ana mtu wake ambaye anajua hapa ndo ili ndo gomba lake kashafika pakasha naswa. Lakini kuna yule wa kupita. Kwa hiyo yule wa kupita kama anamsumbua anambia sikia twin, wewe chat naye. Malizana naye.
Kuchat is one thing, lakini wakikutana hivi, kwa sababu when you look at those two wanafanana to a point where hata walikuwa wanasema kwamba shemeji akija akidhani kama ni huyo, nasema kwamba sio mimi, because meaning kwamba hata mtu wako wa karibu hawezi kuwatofautisha.
Unajua jana nilikuwa nawaambia kuhusiana na identical twins. Kuna identical twins wamezidiana viwango. Kuna identical twins ambao hauwezi kuwatofautisha, huwezi, kama wale wawili. Kuna identical twins ambao you can, kuna vitu fulani fulani hivi unajua huyu hapa, huyu afu huyu huyu, yani you can, watakuchanganya for a few minutes, ukiwazoea unajua kuwatenganisha.
Unajua kutofautisha.
Lakini kuna wale ambao hata ukiwazoea ni ngumu kuwatenganisha, wale tuliotoka kuwaona wawili wale, kwa sababu wako identical kila kitu, yani everything to a point where yani labda mpaka sauti, umeelewa? Yani so kuna wale mimi I know kuna identical triplets ambao wanafanana, yes, wanafanana, lakini you can tenganisha. Mimi I have my cousins ni mapacha, wanaitwa pacha, wanafanana sana, but unaweza kuwatenganisha. Kwa mtu ambaye umeshawazoea unakaa nao, unaweza kuwatenganisha kwa sababu unawajua tu, lakini kwa wale to a point kwamba hata mpenzi, yani wanaweza wakachanganya, yani let's say wanaume wanachangia mtu mmoja, kwa sababu huyo mtu, let's say we mpenzi wako ana pacha wake, alafu huwezi kuwatenganisha, mtu wako wa karibu kabisa, alafu huwezi, yani that's extreme. Au ni identical ambao wamepitiliza, yani wamepitiliza kabisa kwamba hawana hata Marekani kuna hawa Tia na Tamera ni mapacha wanafanana, lakini Tamera ana kidude hapa,
Hawana kasoro.
Yule mwingine hana.
mwingine hana, unaweza kuwatofautisha. Umeona? Na sasa hivi wameshakuwa wakubwa, unaweza kuwatofautisha. Kuna wengine wanakuwa
Kuna wale wengine wanaokuaga na the Kardashians hivi, kwani wale wanafanana vile?
ehe, sasa wale Malika and Hadija nao wanafanana, lakini ukiwazoea, kwa mfano kama mimi nimewaangalia sana Malika na Khadija, kwa hiyo nikiona najua huyu Malika, unajua huyu Khadija.
Mili inatofautiana au ana tofauti na kwa wapi?
Kuna kitofauti fulani, ni identical kabisa, lakini kuna kuwaga na tofauti kidogo, unaweza ukatofautisha.
Kuna mmoja kaa na komo kabisa yani.
So when you look at these two, yani sisi kwa mfano tukiwaangalia hivi ambao hatujawazoea, unaona kwamba siwezi kutofautisha, yani I cannot, sijui yupi ni yupi. Leo unaweza kadhani huyu ni huyu, huyu wakanidanganya. Yani hawa to a point wanasema kwamba hata mtu wao wa karibu anaweza kuwachanganya, yani they have to say kwamba hapana, sio mimi, ni mwingine. Yani meaning ni how identical they are, how extremely identical they are.
Kuna wale mapacha ambao walionyeshwa pale, ukiacha wale wengine kwenye video, wale wengine waliokuwa kwenye nyekundu hivi, wale wanakaa Magomeni, wale marafiki zangu, lakini mpaka kesho kutwa mimi sijui kumtofautisha K nani D nani, wenyewe wanaitaga K na D, K na D.
Wale wengine wakuwa na nywele kama nyekundu hivi.
Ukiacha wale, wapo wengine Mwananyamala, nimesoma nao mimi shule ya msingi, kuna Lela na Lila. Mimi yao mpaka kesho, yani nimesoma nao la kwanza mpaka la saba, wanakaa Mwananyamala, lakini nikikutana nao wananichanganya. Wapo mapacha wengine wanakaa Mwananyamala hiyo, lakini bondeni huko wote mapacha wakula na Doto hao.
Sasa ukiwa nao karibu ungeweza kuwa nani?
Yani wamefanana nao, yani mpaka wakati mwingine bwana mimi siwaelewi. Sasa tukija katika swala zima la kuchanganya wanaume, hiyo ni akili ya wenyewe wale mapacha. Utakuta wengine wastaarabu kama alivyozungumza wale kwamba bana, nikishamuona shemeji anakuja akidhani mimi ndo Doto au akidhani mimi ndo Kulwa, nitamwambia tu bwana shemeji, bwana mimi sio. Lakini kuna wengine wameanduka kiasi kwamba yani hata huyo shemeji akimjia anaona afadhali, umenijua mimi ndo Doto basi subiri nikuonyeshe kazi. Kwa mwisho wa siku ule shemeji yule anajikuta anatembea na ndugu wote wawili bila mwenyewe kujijua. Umenielewa? Kwa sababu unajikuta mtu wamefanana kila kitu, kuanzia sauti, kuongea, kutembea, shape, yani hujui utofautishe kitu gani. Sasa sijui labda umwekee alama, ifikie hatua sasa wapenzi wawekeane alama, sijui labda hata kwa kuchorana majina au sijui, ili mradi tu
Usually mama yao anaweza kuwatofautisha.
mama ni mama, mama ni mama.
Usiseme hivyo. Ngoja nikwambie, kuna mama mmoja labda tuseme ni ugonjwa. Nina marafiki zangu wawili wanakaa hapo nje panda ya Kigogo, ila shama baada ya mama yao kufariki. Wakati ule mama ameanza kuumwaumwa alikuwa anawachanganya watoto wake.
Sasa umeshasema ameanza kuumwa.
Yaani akija huyu ndo anamuuliza, "We ni nani?"
Umeshasema ameshaanza kuumwa.
Sasa lakini labda mwanzoni alikuwa anawajua.
Usually mama
Alikuwa sio mzee.
Ila baba yao mpaka leo anawachanganya.
yao ndo ambaye of course, usually mama yao anajua how
Baba yao mpaka leo
Hajakaa nao.
to, yeah, usually mama yao anajua how to tear them apart kwa sababu yani amekuwa nao toka watu, anajua huyu, yani anawajua yani mara nyingi.
anakaa nao.
Na hata ukiangalia kwa mfano nini, hawa Malika and Khadija, mama yao walifanya interview na mama yao, mama yao akawa anasema kwamba mwanzoni alikuwa the only person ambaye anaweza kuwatofautisha kwa sababu yeye alikuwa na twins, ana identical twins wawili, yani seti mbili.
Du, kwa nne inakuwa hiyo.
Yes. So anasema yeye anaweza kuwatofautisha watu, yani ana uzao huo wa twins. Yeye anaweza kuwatofautisha watoto wake, yani anajua huyu ni yupi na huyu yupi. Na sasa hivi wakishakuwa wakubwa, unajua the thing is hawa hapa Wamekuwa wakubwa na bado wanafanana kila kitu. Identical twins wengi waga wanaacha kufanana sana wakishakuwa, kwa sababu maumbo yanabadilika.
Wakishakuwa
Unajua eh? Mwingine anaweza akaamua kuwa akawa mnene, mwingine akawa mwembamba. Umeona eh? Mwingine akawa na kitambi, mwingine akawa hana. Mwingine akawa sijui labda ametoka pimples, mwingine hajatoka. Mwingine yani, so hivyo yani wanakuaga wakifika certain age wanaanza kidogo kunakuwa
kutofautiana
Sasa sijui kwa nini
kidogo.
Hata wengine
kuna wale wengine bado unakuta wanavaa sare. Yaani utakuta nywele wanasuka sare.
na miili yao iko sawa sawa.
sio kama wa Magomeni.
Kwa mfano mimi kanisani kwetu kuna mapacha Elisha na Elia na nipo nao kwenye praise team. Mmoja mmoja anapiga huku juu bendi, mwingine anafanya fundi mitambo. Yaani sijui nikwambie, labda utakapowatofautisha ni pale ambapo utajua Elisha hapendi kuvaa viatu. Anapenda kuvaa sendo. Elia anapenda kuvaa viatu.
Kwa siku Elisha akiamua kuvaa viatu inakuwaje?
Ndio alivyo.
Itakuwaje sasa?
Wanafanana kwa hata alafu ukiwaita Elia wanageuka wote. Nyie bwana nani ni nani wape basi. Yote atakayegeuka ndio huyo huyo, ambia wewe njoo.
Hasa mimi hapa, mimi kwetu sisi tumezaliwa 10 eh? Wawili wapo mapacha, dada zangu, baba mmoja mama mbalimbali, Kulwa na Doto, mmoja Sada mwingine Sauda. Huyu Sauda huyu ndo Doto, huyu Sada Kulwa. Yeye tofauti yao mimi nawajua, huyu Kulwa yeye anapaa majuba. Huyu dada yangu Kulwa.
Wanafanana, ni identical.
Wanafanana, lakini sasa huyu Kulwa yeye majuba hayamtoki. Huyu Doto ndo Sauda, huyu ndo mwenzangu na mimi. Tunavaa pamoja nguo zetu hizo mkiwa share, lakini na yeye anavaa vizuri tu anajipodoa. Hiyo kwa hiyo tofauti yao mimi najua na Dakulwa majuba. Dadoto yeye wa kawaida, lakini wakitembea akitoa juba lake yule. Huyo dada yangu Kulwa akitoa juba, wakibaki wawili.
Wewe mwenyewe unawachanganya.
Ai, kwa sababu ndo tumeshazoeana.
Okay. Tunataka maoni yenu sasa ndio mtutumie kama kuna, yes, kuna mapacha ambao unawafahamu wanafanana to a point where wanachanganya wapenzi, unajua eh?
Hiyo natamani nivae mapacha.
Kwa sababu ukiangalia hiyo clip walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya mapacha wanafanana, especially wanaume. Wamesema wanaume wanafanyaga hivyo, sio sisi jamani, maana sisi kila siku mnatusema
Wow, mapacha wanaojuana.
Tunaonekana sisi ndo tuna,
tunasema wanaume. Sio sisi, wamesema wenyewe kwamba wanaume ndio huwa wanasikia kwamba wana tabia hizo za kuchanganya wanawake pale ambapo wakiwa wanafanana identical.
na hilo ni kweli kabisa.
So wewe umeshawahi kuona mapacha ambao wa identical to a point where mpaka wanashare wapenzi? Mwanne, wewe ulikuwa na story.
Kwanza hapo mimi nitoe kistori kifupi cha mapacha ambao tulikuwa tunawaita, tuliwabatiza majina ya China, yani wa China.
Kwanza nimesema
Na ndio hilo jina ambalo lilikuwa kubwa kabisa, yani wanajulikana kwa hilo jina. Sasa walikuwa na kamchezo, mmoja akija na dem kule, anaenda anafanya mambo yake, akimaliza anatoka anavua zile nguo anampa mwenzake, na yeye anaenda. Wananiona na kweli hicho kitendo walikuwa wanafanya, yani mpaka anajua ni yule yule, na uwezo kwanza wote wana
kwa hiyo mwanamke akimwona anajua baby karudi.
Haiwezekani.
boke, wote wana vigugumizi, size iko moja, nywele zao zilivyotimuka timu, yani wote wako vile vile. Kwa hiyo yule akitoka anakuja anavua nguo anampa mwingine, anavaa nguo za mwenzake, yule anarudi anaenda kule
Anaenda tena.
Na baby anampokea.
ndani, na yule anajua ni yule yule, na huyo anaenda kumaliza anamsindikiza, wanashuka kabisa.
Yes.
Ni nyie wa nje sasa mnaona mchezo ambao
Sasa
Kwamba tu ni
unaendelea.
nyinyi wa nje mnajuaje?
kula bwana, mimi na peke yangu kwa nini?
Tunajuaje? Tunaona huyu kaka huko nje anakuja, wanaingia chumbani kwa kaka yao, ehe, anabadilisha anaenda kule, yule akishuka ndo anaondoka naye huyu, na story kama kawaida, na wenyewe wanasema fresh,
Naomba kamalize kazi.
Wanapiga story.
wanapiga nani story fresh na wanahadisia.
Mimi naona kabla hujatoka na pacha, tafuta kumjua huyo pacha uliotoka naye vizuri.
Umchane hata wembe mkononi pwao, mwache na ngeo.
Haki ya nani?
Mwanne, ulikuwa unatupa story wa mapacha wa kike lakini
Wale bwana mapacha wale wanashare mwanaume mmoja. Wanajua kabisa, isipokuwa mwanaume si ndo ajui kama hawa hawa, kwa sababu wamefanana sana. Mwisho wa siku mwanaume yule anatoka na Doto. Kulwa naye anatoka na shemeji yake.
Wao wamekubaliana, si ndio? Hawa dada.
Sasa wale sasa sielewi wale wenyewe wanajuana kama wanaliwa wote ndugu
Watakuwa wanajuana.
Au hawajuani.
au labda wanajuana sasa wanaona bora tu tuchune tu. Sielewi mimi, siwaelewi kwa sababu kama wale wanajuana kwamba yule mwanaume anatula wote au Doto mwenye bwana wake hajui kama Kulwa anamchukulia.
Watakuwa wanajua bwana.
Watakuwa wanajua labda wanafanya huyo, ngoja huyo mwanaume ana hela, ana hela.
Watakuwa wanajua mwanaume.
Hela ipo.
Basi wanajua vizuri sana.
Wanachuma hao, wako kazini.
Wanachuna. Kama huyo alivyosema kwamba mimi shemeji nikimwona anakuja namwambia sio mimi, lakini akija shemeji na ana hela naona shida. Anambia tu anaambia my darling, anaanza kuigiza na sauti ya yule mwenzake.
Ni mimi baby.
Sauti zinafanana.
Kuna watu wametuma message, wewe anaitwa Regmas Magere anasema mimi nimeshaona sana, anasema yani kuna mapacha ya kiume sehemu fulani wanashare sana wanawake na watu wanajua kuwa ni tabia yao. Alafu huyu anaitwa Official Naima anasema kwamba nina rafiki zangu ni identical twins wasichana. Oye, anasema Kinachowatofautisha hawa marafiki zake, mmoja ni mcharuko sana, alafu mwingine mpole.
Na inakuwaga hivyo eh.
Sasa yani mmoja mcharuko alafu mwingine mpole.
Akiamua kuigiza kama mpole kama mwenzake. Wewe wa mapacha hivi mna
Manake akiamua kuwa mpole kama mwenzake, manake kwamba
ameua. Ameua. Mapacha wana akili zao wenyewe wanazojua.
Kuna maoni bado eh?
yeah. No, bado tunasubiri maoni yao waendelee
Au basi
Lakini
Alafu pia
kututumia kupitia
natamani siku moja tuwe blessed na mapacha hapa ndani.
kuna wakati mwingine utasema ngoja niwatofautishe huyu Doto sababu Doto mnene Kulwa mwembamba. Kuna wakati sio unakuwa wanapokezana, Kulwa anakuwa mnene, Doto anakuwa mwembamba. Yaani kuna wakati wanapungua wanakuwa wananenepa, huyu ananenepa, huyu anapungua.
Mimi wala wananichosha. Mimi ningekuwa mama afu nina mapacha naambia ikaeni hapa.
Mimi bwana Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie mapacha
My cousins, mimi
Amen, utapata.
wenye kufanana wale.
mabinamu zangu walikuwa identical mwanzoni, wakati hatukai nao nyumbani nilikuwa siwezi kuwatofautisha. Yani it was lazima niulize wewe ndio, lakini baadaye tulikuja kuishi nao nyumbani, kwa hiyo nikaweza kujua kwamba yupi ni yupi. Alafu baadaye walivyokuwa wakubwa ndio wakawa kabisa wakaanza kuwa tofauti tofauti kidogo, yani hata sura zao zikaanza, maumbo yakaanza kuwa tofauti, so ukajua yupi ni yupi. Yes, lakini mwanzoni nilikuwa siwezi.
Alafu naomba kuuliza swali, hivi ni kweli mapacha mtu huwezi kuzaa kama katika familia yenu hamna mkondo wa mapacha?
So kweli inategemea.
No, hapana, it's genetics. Hapa inabidi tumlete daktari.
Hapa inabidi tumwite daktari.
Sio inategemeana, ni genetics man.
Ni genetics, ni kitu ambacho kinaanzia labda kwenye damu, lazima.
Yaani lazima iwepo kwenye familia
Kama
Kwa hiyo kama hamna,
yenu.
sio generation yenu nyie, basi ni mababu huko yani.
Kama hamna, kama haijawahi kutokea kwenye familia yenu huwezi. Yaani there has
Basi kwa maana
Ni ngumu, it's
lakini
to be.
just the grace of God.
si wanasema kuna dawa ambazo unaweza ukatumia alafu
Hakuna dawa unless kama umeenda kutoa kupandikiza watoto nje ya kiza, hakuna hizo dawa ya kutafuta mapacha.
basi kwa maana hiyo mnataka kuniambia naweza nikazaa mapacha eh?
basi sawa basi
Kwa hiyo kweli kuna mapacha.
Si baba yangu sisi tumezaliwa kuna mapacha baba zangu.
Huyu anaitwa Faith Msunga anasema anakwambia jamani, yani nina mapacha watatu, Shadrach, Meshach
na
Na
na Abednego.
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 Mmejuaje?
Si Biblia.
Si Biblia ina hayo majina ya watu ambao
Wao walikuwa brothers kwenye Biblia.
Ningejuaje mimi jamani haya mambo. Sasa anasema sasa yeye basi ndo kawaita hivyo.
utatisha sana.
Kawapa majina hayo labda.
Meshach, Shadrach,
Nice.
Kawapa haya majina. Anasema hivi wamefanana mno.
Abednego.
Anasema wana tabia mbaya kuliko ni marafiki zangu. Anasema na nimewaambia waangalie dadas, yani waache hiyo tabia. Anasema unajua umefanana mpaka mama yao hawezi kuwatofautisha. Wamevalishwa vikamba mkononi kutofautishwa.
We Shadrach, Meshach na
Zama yani
Wadogo au?
Abednego wewe.
washakuwa wakubwa, anasema eti wana tabia mbaya yani.
Zile ambazo tulikuwa tunasema hapa.
Wana vitu vya ajabu ajabu.
Kwa hiyo Kulwa ana kamba nyekundu, nyeusi, blue.
Wako triplets watatu.
Nina naye ana mapacha watatu, Nina yule alikuwa mwigizaji.
Aha.
Ana mapacha watatu.
Hata DJ Nicky wa hapa naye kwao ni triplets watatu. Yaani yeye ana kaka yake mwingine Jerry ambaye alifariki, afu kuna mdada. So wako watatu.
Naona hata pia nanili Neema Ndepanya naye anampata mapacha wawili.
Hawajafungwa kamba kweli. Hawajafungwa kamba kutofautisha wakubwa.
Walivyokuwa wakubwa hapana.
Acha.
Basi sawa, hii hapo ndo ilikuwa soga yetu ya pili, lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube EastAfricaTV.
Tano.
Tunarudi na soga ya pili.